Tanzania ifikapo mwaka 2018. Ndege walao mizoga wajulikanao kama tumbusi wapo hatarini kutoweka kwenye ikolojia ya Ruaha Katavi endapo juhudi za makusudi hazitachukuliwa kuwaokoa ndege hao muhimu kwa uhifadhi duniani. Mwikolojia kutoka shirika la uhifadhi wa wanyamapori duniani WCS Msafiri Mgumba amesema utafiti umeonyesha kuwa idadi kubwa ya ndege hao wanauawa kwa sumu na wananchi wanaoishi kwenye vijiji vinavyozunguka hifadhi za taifa nchini. Mwandishi wetu Irene Makalinga anaripoti.
Tumbusi kwa lugha ya kigeni vulture, wana shingo ndefu, kichwa kikubwa na mdomo wa wastani, ila wenye nguvu ya kuwawezesha kula mizoga ya wanyama wanaokufa porini mara tatu zaidi ya fisi na mbweha. Lakini wananchi wengi wanaoishi karibu na hifadhi wamekuwa wakiweka sumu kwa kujua ama kutojua kwenye mizoga ya wanyama, na hivyo tumbusi wanapokula hufa, ambapo katika kipindi cha mwaka jana tumbusi 56 walikutwa wamekufa katika kijiji cha Tungamalenga wilayani Iringa.
Tumbusi ni ndege wanaokula mizoga. Tumbusi wanasaidia katika kusafisha mazingira.
Tumbusi ni ndege ambaye anakula mizoga. Tusaidiane kuwatunza.
Ni kwa sababu hiyo shirika lisilo la kiserikali la WCS limeanzisha kampeni kabambe ya kuhamasisha wananchi kuwalinda ndege tumbusi, kwa kuwa utafiti umethibitisha kuwa ni wahifadhi wazuri wa mazingira, mifugo na familia. Msafiri Mgumba ni mratibu wa WCS.
Matumbo yao yana tindikali kali ambayo ina uwezo wa kuua vimelea vya magonjwa, vimelea ambavyo fisi akila hawezi kuviua, wala mbweha akila hawezi kuviua, wala mbwa akila huo mzoga wenye hivyo vimelea hawezi kuviua, badala yake atakuwa anavitawanya.
Mwikolojia wa hifadhi ya taifa ya Ruaha Dr. Halima Kiwango amesema wananchi wengi hawajui umuhimu wa tumbusi ambao pia wamesaidia kukabiliana na majangili kwa kuwa wakila mizoga hufichua uhalifu huo kwa haraka.
Lakini pia niwaombe tupunguze kuweka sumu na tuache kabisa kuweka sumu katika mizoga, kwani hizo sumu ndizo zinaenda kuwaua hao kwa kasi, alafu baadaye tutakuwa na magonjwa. Tumesikia wanavyozuia magonjwa kusambaa kwa vimelea vya magonjwa.
Mkuu wa wilaya ya Iringa Richard Kasesela amesema ndege hao wamekuwa na mchango mkubwa katika kupunguza magonjwa yanayoambukiza kwa wanyama.
Mapambano ya kumlinda tumbusi ni yetu sasa sisi sote, na ndio tunataka Wanatungamalenga msimamie kwa nguvu kubwa